Ambalo linahusiana na uzalendo wa nchi yetu na kuipenda nchi yetu zaidi na mustakabali wa taifa letu unakwenda wapi. Ndugu zangu, ni juzi tu tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa na tumeona matokeo na tumeona baadhi ya vyama vya siasa vikilalamika na kutafuta visingizio mbalimbali. Na mimi kama Mtanzania na kama kada wa Chama cha Mapinduzi nimeona niongee nanyi kwa sababu kuna vyama vingine vya siasa vinaashiria kutaka kuendeleza upotoshaji dhidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa yale yaliyojiri. Nikitaka kwa kuanza kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kilisimamisha wagombea 100% katika vijiji vyote Tanzania ambavyo ni vijiji 12,319. Chama cha Mapinduzi kilisimamisha mitaa 100%, mitaa ambayo ni 14,263. Na Chama cha Mapinduzi kilisimamisha vitongoji 64,384 na mitaa 14,263. Chama cha Mapinduzi kilisimamisha asilimia hizo zote. Lakini ukichukulia chama cha Chadema kinachojiita chama kikuu cha upinzani, chenyewe kilisimamisha katika vijiji kilisimamisha 34% na vitongoji 23%, mitaa kilisimamisha 67%. Maana yake nini? Vijiji 5,801 kati ya vijiji 12,319 vilikuwa havina wagombea kutoka vyama vyote vya upinzani including Chadema. Na mitaa 979 kati ya mitaa 14,263 ilikuwa haina wagombea, na vitongoji 39,512 kati ya vitongoji 64 kulikuwa hakuna wagombea. Sasa kwa nini haya yote yalitokea? Yalitokea kwa sababu vyama vya upinzani vilikuwa havijajiandaa kwa uchaguzi. Na kuna sababu kadha ambazo vyama vya upinzani vilikuwa havijajiandaa. Naweza nikaisemea Chadema kwa sababu nilikuwa huko na nilikuwa mwenyekiti wa kanda, ninajua jinsi gani ambavyo vyama havikujiandaa. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na barabara, kuhusiana na kilimo, kuhusiana na afya, kuhusiana na elimu, kuhusiana na masuala ya kumtua mama ndoo, kumtua kuni, anashughulika kuiweka Tanzania vizuri. Na wakati Dr. Nchimbi na sekretarieti ya chama wanazunguka Tanzania nzima kukagua uhai wa chama, kuhakikisha watendaji wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, wakilipenda Tanzania yao kama viongozi waliopewa dhamana, vyama vya upinzani hususan Chadema vilikuwa vinahangaika na maandamano, vinahangaika na kuandamanisha watu kwenye mabarabara badala ya kuhakikisha wanajenga vyama vyao kukabiliana na uchaguzi huu. Kwa hiyo uchaguzi ulipofika sasa, wamejikuta hawajajiandaa kikamilifu. Lakini kama vile haitoshi, kama mnakumbuka, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 Chadema walisema Hawatashiriki uchaguzi wowote mpaka tume huru iwepo na mpaka katiba ibadilishwe. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana ndimi mbili, leo wanasema hivi, kesho wanasema hivi, kwa sababu hiyo tume huru haikuwepo wala katiba mpya haikuwepo, wakaamua kushiriki. Lakini hawakujiandaa. Kwa nini? Katikati ya chama chao kuna migogoro, kuna mipasuko, kuna sintofahamu ambayo imewapotezea muda kugombana, wakati Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema kimekuwa kikifanya kazi yake kwa weledi. Ukiangalia kwa mfano Chadema, hata katibu wao mkuu toka amechaguliwa miaka 5 hajawahi kufanya ziara ya kukagua uhai wa chama Tanzania nzima, hajawahi. Lakini unamuona Dr. Nchimbi pamoja na sekretarieti yake wanazunguka mikoa yote kukagua uhai wa chama na kukijenga chama. Kwa hiyo Chadema walitafuta visingizio, na kwa kuwa nchi yetu ni ya amani, nchi yetu ambayo imekuwa ikiendelea kunawiri chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tafiti zinaonyesha, Africa Track inasema Chama cha Mapinduzi katika utafiti uliofanywa kimekuwa kinara kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika Afrika. Kimekuwa kinara utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo watu wanachagua chama kwa sababu ya kwa ahadi ambazo zinatolewa, na Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinara utekelezaji wa ilani, na inaonyesha kwamba katika robo ya mwanzoni mpaka sasa tunapokaribia mwisho zimetumika zaidi ya trilioni 175 katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Watanzania wameridhika na utendaji wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana wamekipa kura. Sasa kuna watu wengine ambao wanakuwa wamejikinai, hawapendi amani tulionayo, na wao siku zote ni kutaka kutafuta miba kwenye maua badala ya kufurahia harufu nzuri ya maua waridi, wao wanatafuta miba badala ya kutafuta mambo mazuri. Kwa hiyo kumekuwa na chokochoko baada ya uchaguzi huu, kumekuwa na chokochoko nyingi na mambo mengi kutaka kuonyesha kwamba ni watu wanaonewa. Nchi hii ina mambo mengi ndugu zangu, pamoja na kwamba kuna siasa, lakini kuna masuala ya kimaendeleo ambayo Watanzania wanayahitaji zaidi. Watanzania wanaangalia jinsi uchumi unavyokuwa, wanaangalia jinsi mazao yao yanavyopata masoko kutoka nje, na serikali ya Dr. Samia Suluhu imejitahidi sana. Kwa mfano sasa hivi Tanzania imekuwa kinara katika kuuza katika Afrika Mashariki, katika kuuza zaidi nje. Tunauza zaidi mazao ya kilimo katika kipindi chochote kilichowahi kutokea. Tunauza mazao ya madini katika kipindi chochote kilichowahi kutokea. Tunauza mazao ya viwandani kuliko kipindi chochote kilichowahi kutokea kwa sababu ya utendaji mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna watu wengine kama Chadema, wakati Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, alipokuja na zile R4, aliaccommodate kila mtu waje walete maoni yao. Lakini baada ya kushindwa kwenye uchaguzi huu, zinatafutwa sababu mbalimbali kutaka kuona kama serikali haijatenda inavyopaswa kutenda, na kwa visingizio vingi. Na kikubwa zaidi ni kwamba wenzetu hawa demokrasia ni mpaka pale wanayoyataka wao yakubaliki, yanayotaka wao yakubaliki. Na mnakumbuka wakati ule Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, aliita vyama vyote, Chadema waligoma wakasema wao wanataka waende peke yao, lakini na wao walikuwa accommodated. Lakini kuna mambo ambayo wamekuwa wakiyalalamikia ambayo kimsingi hayana mantiki kwa katiba tulionayo. Katiba tulionayo wanalalamikia kwa mfano mambo ya mgombea binafsi. Na mnakumbuka mwaka 93 Mtikila kwenye kesi ya namba 5 aliwahi kupeleka hiyo kesi kwa kutaka mgombea binafsi, na mwanzoni ile kesi alishinda, lakini kwenye mahakama ya rufaa Kesi ile baada ya mwanasheria mkuu wa serikali kukata rufaa, Mtikila alipoteza, kwa maana ya kwamba mahakama ilikuwa haina uwezo wa kuliamrisha bunge lifanye vinginevyo, kwa sababu sheria iliyopo inayomkataa mgombea. Chaguzi zote tunazozifanya tunazifanya kwa katiba iliyopo. Kwa hiyo ni hoja ambayo na yenyewe haina msingi, na niwaombe wa Tanzania tuendelee kujenga nchi yetu, tupuuze hoja hizi zinazoondoa mshikamano wetu katika nchi yetu. Na hoja nyingine ambao wamekuwa wakilalamika sana na wanapenda kulalamika na mtawasikia wanaendelea kulalamika ni hoja ya mgombea kutangazwa baada ya kupata asilimia 50 plus. Lakini Watanzania mnaonisikiliza na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye hajapata asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo hii hoja nayo haina mashiko, kwa sababu miaka yote marais wanaochaguliwa katika nchi hii wanakuaga na zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo hoja ya asilimia plus ni kama haipo, kwa sababu wamekuwa wakishinda muda wote, ni kutafuta mtu wa kufa naye. Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye amepata asilimia 50 tu, wote huwa wanapata asilimia zaidi ya 50. Na jambo lingine ambalo wamekuwa wakipenda kulilalamikia na wataendelea kulilalamikia ni matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Katiba yetu ya sasa haijaruhusu matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Ni mpaka mambo yatakapokuwa yamebadilishwa. Na kimantiki hizi hoja zinapigiwa kelele huko haimaanishi au ni kama vile wanataka katiba ianze kuandaliwa leo kusudi uchaguzi unaokuja mwakani hiyo katiba wanayoitaka iwe imesha tengenezwa, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hizi ni hoja ambazo wanapiga kelele hasa baada ya kupata aibu kubwa kushindwa kwenye uchaguzi kwa sababu hawakuandaa. Mnaweza mkaniuliza swali kwamba labda hawakujiandaa kwa sababu wagombea wao walienguliwa, lakini nimewatajia asilimia ya kwamba vijiji vingi, vitongoji vingi na mitaa mingi ilikuwa tupu hata kabla ya kuenguliwa. Kwa hiyo hiyo hoja haina mashiko. Kuna malalamiko mengine ambayo wanataka kuimpose, kujaribu kupata huruma kwa wananchi, ni kutaka rais kuapishwa baada ya siku 14 badala ya siku 7. Hii nayo wenzetu wa Chadema kwa sababu wamekuwa lialia sasa hivi, ni kama vile wanataka wapate muda wa kuleta fujo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo siku 7 bado ni mwafaka mpaka katiba itakapobadilishwa. Ni kwamba wanataka wapate muda wa kuleta fujo, kusiwe na utengamano, kwamba rais nchi iwe na vacancy yani kiti cha urais kiwe kitupu, jambo ambalo ndio sawa, ni kujaribu kuiga kwenye mataifa mengine. Kwa sisi kwa kacha, mila na desturi tulionayo ni kitu ambacho hakina mashiko, ni kujaribu kutaka huruma kwa wananchi. Na kibaya zaidi, haya mambo yote wanayapigia kelele ni kwa sababu wamezidiwa. Kiongozi wao kwa sasa yuko visionless, missionless, powerless, energyless, amechoka. Kwa hiyo wanataka, baada ya kuona kwamba wananchi hawaelewi na ajenda zimechukuliwa na CCM, wanajaribu kutafuta kushikashika vinyasi ili labda wataonewa huruma. Wana ajenda nyingine ambayo nayo wanapiga nayo kelele sana, ni juu ya kuwa na wabunge wawili wawili. Wanataka katika kila jimbo kuwe na wabunge wawili wawili, yani mwanamke na mwanaume. Hii ni ajenda nyingine ambayo nakumbuka rafiki yangu Mnyika aliwahi kuisema sana kwenye kikosi kazi na ilikataliwa pale bungeni katika mapendekezo Dodoma, lakini ni hoja ambayo haionei huruma bajeti ya nchi. Itaongeza mzigo mkubwa kwa nchi, itabidi bunge libomolewe, viongezwe viti, matumizi makubwa ya fedha ambayo ni unnecessary. Kwa hiyo haya nayo ni mambo ambayo wanataka waonekane kama kwenye jamii wanawatakia mema, lakini ukiangalia deep down inaongeza kosti Kwenye uendeshaji wa serikali. Na hoja nyingine ilikuwa ni kulalamikia, wanalalamikia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe na TAMISEMI. Hili jambo lilikubalika, lakini lilikubalika ni mpaka pale ambapo bunge litatunga sheria namna ya kuendesha chaguzi huo. Na ilikubalika kwa maana ya kwamba TAMISEMI, tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi itateua mtumishi wa umma mwandamizi, sio lazima awe mkurugenzi kwenye kusimamia hizo chaguzi, lakini ni mpaka sheria itakapotungwa na bunge ili namna gani itakavyoendeshwa huo uchaguzi utakavyokuwa. Kwa hiyo hata hili swala la muundo wa tume huru ambalo wanalizungumzia, wanalilalamikia ni kwamba wao wanataka kwamba kila vyama vinavyokuwa viko bungeni vyenye uwakilishi viwe na wawakilishi wanne kutegemeana na vyama vyenye wabunge bungeni. Nchi hii ina vyama 19. Sasa kuweka tu vyama vinne vyenye wabunge uwakilishi ndio viwe na wakilishi kwenye tume ya uchaguzi ni ubaguzi na ni upendeleo na ni demokrasia ya kibinafsi. Kwa sababu tunapozungumzia demokrasia, hata kama hujapata wabunge, lakini bado una maoni yako, una mawazo yako ambayo yanaweza yasiwe sawa na mwingine. Kwa hiyo kwamba wao wasio na wakilishi, huu ni ubinafsi uliopitiliza. Lakini je, kikitokea chama kimoja tu ndio kina wabunge na wengine hawana, maana ni chama hicho peke yake ndio kitashiriki. Kwa hiyo huu nao ni ubinafsi ambao kwao Chadema demokrasia ni mpaka mawazo yao wao yakubalike na sio mawazo ya vyama vyote vilivyosajiliwa katika nchi. Tunapozungumzia demokrasia tunazungumzia vyama 19 including na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina mawazo yake, kina maoni yake. SAU nayo ina maoni yake, ina mawazo yake. Kwa hiyo Chadema inatoa maoni kama maoni mengine, isieleweke kwamba maoni ya Chadema yasipokubaliwa hapo demokrasia inakuwa hamna. Hiyo sio demokrasia. Na tume hii sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo kuna maboresho yamefanyika. Na jambo lingine ambalo wamekuwa wakilitaka ni kutaka kwamba kuhoji matokeo ya urais, na kwamba wao wanasema kuhoji kusianzie mahakama kuu, wanataka iende moja kwa moja kwenye mahakama ya rufaa. Lakini nchi zingine kama wangetaka kuiga, kuna kuwaga na Constitutional Court, yani mahakama ya kikatiba kama kuna crisis, kama kuna tatizo. Hii nayo high hold water katika muktadha ambao nimeuzungumza. Na kikosi kazi kilitoa maoni kikaboresha hata upatikanaji wa tume huru. Wajumbe sio zamani walikuwa wanateuliwa tu, lakini wajumbe sasa hivi wataomba kazi, kuna sifa, watapendekezwa walio qualify kwenye usahili. Alafu baada ya hapo Mheshimiwa Rais atateua kati ya wale ambao wali qualify kwenye huo usahili. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, haya yote ni vilio vya wenzetu Chadema ambao kimsingi wamepoteza dira, wamepoteza misingi ya chama chao, wamepoteza mvuto na kujiita chama cha upinzani kikuu. Ningewasihi Watanzania mnaonisikiliza, ni vizuri tukawauliza, uhalali wa kujiita ni chama kikuu cha upinzani haupo, kwa sababu unapokuwa chama kikuu cha upinzani maana yake una wabunge wengi ndani ya bunge. Chadema wana mbunge moja. Uhalali wa kuitwa chama kikuu cha upinzani wanaupata wapi? Wana mbunge moja, Aida Khenani. ACT Wazalendo ndio ina wabunge wengi ndani ya bunge. Kwa hiyo Chadema kujiita ni chama kikuu cha upinzani Hilo jina ni linapaswa Watanzania tutafakari, hawana sifa ya kujiita chama kikuu cha upinzani. Lakini niwaase ndugu zangu wa Chadema kwamba Watanzania ni watu wenye akili sana. Watanzania wanaweza kufikiri. Kusema Chadema ni chama kikubwa, nayo hiyo ni dhana tu ambayo wamejirisha upepo ndani ya vichwa vyao. Chadema ilikuwa na strong people. Hawa strong people walikuwa kwenye vipoketi vichache vichache nchini. Kwa mfano, kulikuwa na strong man, mtu mwenye nguvu alikuwa Karatu. Kulikuwa na strong man alikuwa Arusha. Kulikuwa na strong man alikuwa Iringa. Kulikuwa na strong man alikuwa marehemu Ndesamburo pale Moshi. Hawa waliendesha siasa zao kwa mwamvuli wa Chadema, lakini wao wenyewe walikuwa na strategies zao na influence zao ambazo ziliattract watu kuwafuata. Baada ya watu kuwasikiliza watu, wakaanza kujiunga na Chadema. Sasa wale strong men, wale watu wenye nguvu, walipoamua kuweka mikono yao mfukoni, huo ukubwa wa Chadema umekuwa haupo. Strategy za mtu mmoja mmoja. Kulikuwa na mtu mwenye nguvu kule Singida Mashariki aliyekuwa anaweza nguvu kule Singida Mashariki, aliyekuwa anaweza akahamasisha watu, aliyekuwa anaweza akawapanga watu, lakini sio kama chama, kama taasisi. Na ndio maana inayumba, imeshindwa kusimamisha watu wa kutosha. Kwa hiyo mimi nimependa kusimamisha watu wa kutosha. Kwa hiyo mimi nimependa kuongea na nyinyi waandishi wa habari kwamba Watanzania tusimame imara, tusiumbishwe na propaganda za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuijenga Tanzania, jenga Tanzania. Alivyoingia madarakani alikuta uchumi uko kwa asilimia 4.2. Sasa hivi uchumi unaenda unakuwa kwa asilimia 5.6. Aliingia madarakani watalii wakiwa 900,000 na mapato yalikuwa dola bilioni 2.8. Sasa hivi watalii ni zaidi ya milioni 1.500,000. Mapato yamepanda kutoka dola bilioni 2.8 mpaka dola bilioni 3.8. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Kwenye masuala ya mama kuhusu vifo vya watoto, wakati anaingia madarakani, katika watoto 500,000 waliokuwa wanazaliwa walikuwa wanakufa watoto 504. Sasa hivi wanakufa katika watoto 500,000 wanaozaliwa wanakufa watoto 104. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Mauzo ya dhahabu yamepanda, ya madini, mauzo ya viwandani yameongezeka, kuuza nchi za nje. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania tukastiki kuangalia jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imejikomiti kuwatumikia Watanzania, imejikomiti kuhakikisha kila Mtanzania anaishi kwa uhuru, anaishi kwa haki, akafanya biashara zake. Ni wasihi vijana msipoteze muda kusikiliza porojo za Chadema. Wanagombana huko waliko, hawana mwelekeo, wamepoteza dira. Wakina mama, fanyeni biashara zenu. Vijana msipoteze muda kusubiri matumaini hewa kutoka kwa Chadema. Tuendelee kuwa na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo kimsingi imetufikisha hapa tulipo. Wanaongea mambo mengi, utalinganisha Tanzania na nchi gani? Nenda huko kusini mwa Afrika, utalinganisha Tanzania na Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Kenya, Uganda.
Hii ni Tanzania nzuri ambayo kumekuwa na utulivu na amani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na niseme baada ya kutafiti, kutafakari, kulinganisha, kutofautisha, Tanzania iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwasihi vijana wasomi wenye weledi, achaneni na porojo za vyama vya upinzani, hasa wakina MBOWE wanawakunjisha ngumi tu, mnakunja ngumi tu, lakini hakuna wanakowapeleka na kusema mkomae makamanda. Hawa hawa walisema hawatashiriki kama tume huru na katiba haitakuwepo, lakini hao hao wakashiriki. Hawa hawa walisema kwamba hawayatambui matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2000 na mimi nilikuwemo matokeo ya mwaka 2020, lakini hawa hao zilipokuja pesa wakakimbilia kwenda kuzifanya kuzichukua. Wakati Rais Samia anajenga nchi, wao walikazana kuchoma vitenge walivyopewa kama zawadi. Alafu sasa hivi wanataka kumlaumu mtu kwa matokeo walioyapata. Niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.